Kwa nini mmeachana, kumwambia mtu sikuwa na furaha au na amani kwenye ndoa yangu, sio baya. Kama amezungumzia hivyo, huo ndo ukweli umetoka ndani ya nafsi yake, hakuwa na amani. Sasa na kama unakaa na mtu huna amani, uking'ang'ania kukaa, ndo neno la ukatili wa kijinsia unapotokea.
Yes, bana, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Carrymastory TV? Mimi naitwa Nicky Tozi. Nikushukuru wewe ambaye tayari umekwisha kusubscribe YouTube channel yetu ya Carrymastory TV, umetisha sana. Lakini kwa wewe ambaye unatumia smartphone, muda ni wa kwako kwenda kudownload app yetu ya Carrymastory ili uwe unapata ile mastori yote ambayo yamekuwa yakitwende kwenye mitandao ya kijamii. Leo majirani, nipata nafasi ya kukutana na mama mwigizaji wa filamu hapa nyumbani Tanzania. Kama unavyoweza kumtazama, amependeza. Ah, mama wagazeeki jamani. Sijui wanatumia nini wao. Mama, shikamoo.
Marahaba, mzima?
Mzima kwema?
Kwema kabisa.
Mama, unazidi kupendeza.
Asante.
Siri ni nini?
Kujipenda tu kwa sababu nguo ni bei nafuu. Umenielewa, mimi mwenyewe ni fundi. Kwa hiyo nikipata kitambaa, nikipata kitenge najidesignia, naoga maji, napaka mafuta, nakosaje kupendeza sasa?
Na mazoezi tunafanya?
Mazoezi ya viungo nafanya, na hata kazi zangu ninazozifanya za uigizaji ni mazoezi tosha. Maana utalia, utacheka, utakimbizwa, utakimbizana, utarukaruka hivyo yani ni mazoezi tosha.
Sawa, leo mmekutana na wakina mama, na pale ambapo wakina mama wanakutana basi huwa naamini kuna jambo zuri sana. Niambie kuhusiana na leo, kwa sababu nilipata nafasi ya kusikiliza pia ambacho kwa kinazungumzwa siku ya leo ni kuhusiana na ukatili wa kijinsia. Ukatili wa kijinsia kwako kama mama ni nini ambacho unakielewa?
Mimi kwanza kinaniumiza kama mama, kama binadamu, kinaniumiza sana. Alafu kinanishangaza kwa binadamu wenzangu, najaribu labda ni kimawazo tu, najaribu kuwafanyia operation ya kichwa, nikaangalia ule ubongo uko vipi mpaka mtu anaamua kumfanyia aidha mtoto au mke au mume ukatili wa jinsi hiyo. Huwa inaniumiza sana. Kwa hiyo najiuliza sana kwa nini sasa hivi ndo vimetokea sana, sijajua. Toka zamani vilikuwa hivi, vilikuwa havitangazwi, tunajificha kwa sababu sasa hivi ni utandawazi, tunasema ukifanyiwa ukatili uwe wazi, au sasa hivi tumebadilika nini? Maana ni vitu vingi sana sasa hivi. Utakuta madereva wanaenda kuwachukua watoto shuleni wakiwa na watoto mule, mtoto ana umri mdogo, amechoka katoto maskini. Chenyewe unaweza kukuta hata masomo yenyewe haelewi, labda ni kinasal, lakini mtoto wa kiume anakuwa ana matamanio na yule mtoto, aidha wa kike au wa kiume. Bado najiuliza shida ni nini? Ni pepo gani aliyemkumba yule mtu au imetukumba sisi binadamu mpaka mtu anaamua kumfanyia mtoto ukatili ule? Yaani anawaza nini ikiwa kuna mabinti wanaojitembeza tu wenyewe, yani wahuni, hajatulia. Ni kiasi tu cha kumwambia kuna mtu ambaye anahitaji kuhifadhiwa, hata kama huna pesa kivile, lakini anahitaji tu kuhifadhiwa kama mke, ukamweka ndani kwa ridhaa, Mwenyezi Mungu naye akafurahia. Lakini eti unaenda kufanya kitendo cha ukatili kwa mtoto, au unafanya kitendo la ukatili kwa mkeo au kwa mumeo. Wapo wanawake wengine makatili wanawafanyia ukatili mwanamme. Yaani sielewi wamekumbwa na pepo gani.
Naamini kwenye umri wako mpaka sasa hivi utakuwa umeshakutana na matukio mengi sana ya kuumiza, lakini pia kusikitisha. Kwenye hayo ambayo umeshakutana nayo, labda ningependa ushare na mimi moja ambalo unalikumbuka ulikutana nalo na likakuumiza kwa namna moja ama nyingine, na hautatamani labda litokee pia kwa mtu mwingine au kwa watu wengine.
Kukutana nalo mimi, yani mimi kwa maana ya kufanyiwa huo ukatili,
Inaweza kawa ni wewe, lakini pia au mtu mwingine aliwahi kufanyiwa na ukalishuhudia.
nashuhudia mitandaoni sasa hivi. Ndio yanayoniumiza. Lakini kushuhudia hivi live, labda nyumba hii hivi nimemuona hivi, sana sana labda mwizi kaiba anapigwa, hapo nimeshuhudia.
Ningependa pia nisikie comment yako kama mama, lakini pia kama mlezi. Naamini una watoto au una wajukuu na vitu kama hivyo. Tumeona kile ambacho kinaendelea kwa msanii Amber Lulu siku ya leo nadhani ameposti videos akiwa amepigwa na mpenzi wake, ndio ukatili ambao tunauzungumzia hapa. Naona wasanii wengi wakilizungumzia hilo. Neno lako kwake ni lipi kama mama, lakini pia ni sawa kwa mwanaume kumpiga mke wake na huyo mwanamke wake akaendelea kuvumilia kukaa na huyo mwanaume kwa sababu labda anampenda?
Si sawa, kwa sababu ndio maana nasema ni tendo baya, ni tendo linaloumiza. Kama kupiga ni thawabu au kupiga ni kitu kizuri, kwa nini mtongozane kwa lugha nzuri laini? Piga mtu kibao, amekubali kwa kibao na yeye kibao, mnaenda ndani ndo sherehe. Lakini sijawahi kuona. Umenielewa eh? Kumbe huwezi mkapigana mabao ndo sherehe hiyo, mmevaa mashela mnapiga mabao, mkifika ndani mnacheka, haha, tumetimiza leo ahadi ya mapenzi. Sijawahi kusikia toka nimezaliwa. Tunatongozana kwa lugha laini nzuri ya ulaghai. Mimi nikitegemea ya mapenzi, kumbe ni ya ulaghai. Matokeo mtu unaenda kumfanyia kitu cha ajabu. Waache hivyo vitu. Kama mtu umeshindwana naye, kama ulimchukua barabarani, hebu mrudishe pale kwenye hiyo barabara, wewe umeisahau. Mrudishe bwana, wewe nimeshindana na wewe. Aidha utanipeleka jela kwa sababu umekuwa mwanamke ambaye husikii. Au mwanamke unasema naondoka narudi uliponikuta kwa sababu nilichokitarajia kwako sicho. Kwa amani. Kwa amani tu, sio kitendo kizuri, kinaumiza.
Sawa, ukikutana na vijana au hata mitandaoni pia utakutana na zile story, ndoa za zamani zilikuwa zinadumu sana. Sasa hivi ni mnaoana mwaka huu mwezi wa 6 mmeachana. Ni kweli kuwa ndoa za zamani zilikuwa na zinadumu? Na kama ni kweli hizi ndoa za sasa hivi ambazo watu wanaoana mwezi huu, mwezi wa 6, mwezi wa 7 wameachana, unadhani tatizo liko wapi?
Naweza nikasema kweli baadhi kweli, lakini wapo wanaoana na wanadumu. Yani umeenda kumpata mume au mke Instagram. Mmeongopeana, mnafanya hivi hivi hivi, matokeo mmeenda kuoana, hamjachunguzana hivi. Lazima kutakuwa na mtihani, ni lazima. Mapenzi yanavyochujuka basi anasema we ukishika tu simu uko busy na simu, anajua unaenda kutafuta mtu mwingine kupitia hapo. Hakuna anayemwamini mwenziwe. Ni njia gani mwanamke au mwanamume umempatia? Hicho ndio kitu cha kwanza. Labda ukoo fulani umechunguzwa, kitu ambacho sasa hivi hichi kitu hakipo na sio lazima kiwepo, ila unatakiwa unayeolewa au unayeoa uwe makini. Haiwezekani unaona kabisa kwenye mapenzi, kwenye uchumba, mtu unamuona anakusumbua, alafu ukasema labda akinioa au nikimuoa atabadilika. Hiyo never. Hicho kitu hakipo, kwa sababu ile pale ni tabia. Tabia ni sawasawa na taka za mwili. Utaoga asubuhi, lakini mchana ukikaa kidogo taka bado zipo. Aidha ukubali kwa zile tabia zake ukavumiliana naye, au la, acha mapema, ishieni tu uchumba. Lakini kusema kwa tabia hii nikiingia kwenye ndoa atabadilika, hicho kitu hakipo.
Ilikuwa ni mara yangu ya kwanza kusikia mwanaume ndo amedai talaka, na hii nilisikia kwa msanii, na of course ni msanii ndo maana imekuwa rahisi hata mimi pia kujua Ben Pol alivyooa akaomba talaka, ndio mwanaume wa kwanza nadhani kwa mimi kuanza kufahamu kuwa okay, kumbe hadi mwanaume naye huwa anaomba talaka. Ukisikia, kwa sababu watoto wa kiume nimeamini ni watu ambao wao ndio huwa wanatoa talaka na vitu kama hivyo. Ukimwona kwa mtoto wa kiume kama Ben Pol labda yeye kudai talaka na nini, kwako kama mama unaionaje?
Imewekwa tu kuwa mwanamke ndo anayedai talaka. Kwa nini anadai talaka? Kwa sababu ya maudhi yaliyokithiri, si ndio? Ndo hivyo. Lakini tukichukulia kwa mwanamume kudai talaka, huyo mwanamume ni muogope sana kwa mapenzi, ana upendo sana. Yaani yeye kwake ni kuoa, kuacha kwake ni mtihani. Lakini inapelekea tabia iliyojitokeza ndani ya nyumba yao, yule mwanamume inamuuma sana. Unaona eh? Kwa hiyo anaona bora tuachane. Mwanamke anaandika talaka.
Vizuri kabisa.
Unaandika.
Na ni sawa kumuongelea mtu ambaye mmeachana, whether mlikuwa kwenye ndoa mmeachana, kwenda kumuongelea kwenye mitandao labda au kwenye interviews?
Inategemea unamuongeleaje. Kama unamuongea mazuri haina shida. Lakini kama mabaya, sidhani kama utasaidiwa na mtu sana sana sana, utaeneza tu vitu ambavyo havina msingi. Lakini hizi media bwana, kila mtu na tabia yake. Kuna mtu anapenda matangazo, mwingine matangazo hapendi. Hao wasanii, kuna msanii ambaye humjui lake, labda mtu amtafute sana, msiri sana. Na ni msanii, wapo tena wapo kwa majina. Hulijui lake. Huwezi kulijua lake. Utasikia mtu huyu kasema hiki akiwa na mtoto, mtoto huyu naona ni wa fulani, wa fulani, wanadhana tu, lakini humsikii yeye anaongelea hicho kitu, yeye ni mtu wa kutafuta pesa tu. Kwa hiyo baadhi ya wasanii au baadhi ya binadamu wana hizo tabia. Ila wasanii tunavuma sana kwa sababu tunajulikana.
Moja ya kitu ambacho Ben Pol alifanya interview na Millard Ayo, aliulizwa kuhusiana na masuala ya ndoa yake ambayo walishaachana, alimuongelea mke wake, lakini moja ya kitu ambacho alikiongelea ni kuwa hakuwa na furaha kwenye ndoa yake. Nadhani kitu kama hicho kilimkwaza yule mke wake, though aliomba msamaha Ben Pol. Unadhani ilikuwa ni sawa kwa mtu ambaye ameachana kwenye ndoa kwenda kwenye kufanya interview akasema sikuwa na furaha kwenye ndoa yangu, kuna moja mbili tatu nilikuwa napitia?
Unajua waandishi wa habari wana maswali mengi sana. Na mtu unajibu kutokana na swali unalouliza, ila unaangalia. Sijaisikiliza interview yake. Kama mtu anazungumzia, umemuuliza swali, kwa nini mmeachana, kumwambia mtu sikuwa na furaha au na amani kwenye ndoa yangu, sio baya. Lakini kuna zile kashfa nyingi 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 labda mtu atatoa. Lakini kama amezungumzia hivyo, mimi sijaisikia. Kama amezungumzia hivyo, huo ndo ukweli umetoka ndani ya nafsi yake. Hakuwa na amani. Sasa na kama unakaa na mtu huna amani, uking'ang'ania kukaa, ndo neno la ukatili wa kijinsia unapotokea. Si umenielewa? Kuna siku utachukua hata chupa umpige nayo. Kumbe kwa siku hiyo ndo imekuwa siku yake ya mwisho kukaa duniani. Unaenda ozea jela bure. Kwa hiyo ni heri nusu shari kuliko shari kamili.
Sawa, tumepiga story nyingi sana. Kuna tamthilia mpya inakuja sasa hivi, Zahanati ya Kijiji. Nilikuwa nasikiliza redio nadhani jana, sijui ni leo, nikasikia pale sauti yako. Niambie kuhusiana na tamthilia hii, lakini pia mashabiki wa Bistar, ni vitu gani wategemee kutoka kwako?
Wataenjoy. Kwanza sinaga kazi mbovu. Umenielewa? Sina kazi mbovu. Wataenjoy kivingine kwa sababu mimi ninavyocheza huwa nawapa radha tofauti tofauti. Zahanati ya Kijiji imesimama. Sio maskara mtu kuacha mji Dar es Salaam kwenda Lindi kufanya hiyo kazi. Kwa hiyo kipo tulichokifata na watakiona, kwa sababu watu wamemisi moto wa kuni, wamemisi visufuria vile vyeusi, wamemisi vitu vingi. Kwa hiyo mimi niseme mtaenjoy sana Zahanati ya Kijiji.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.